Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.
Madhabahuni hapa, acha neema yako itoshe.
As I stand in this altar, Let your grace be sufficient.
Acha kile ulichokipanga siku ya leo kitimizwe, na mpango wa ibilisi ushindwe, na nguvu zako zitende.
Let your purposes be fulfilled. And the purpose of the evil one be defeated. And your power to work.
Acha watu wako wafurahi, waifurahie neno, waifurahie neno, waifurahie neno, waifurahie neema, waifurahie kibali kwa jina la Yesu.
Let your people rejoice. Rejoice in the world. Rejoice in the world. Rejoice in the world. Rejoice in the grace. Rejoice in the favor. In the name of Jesus.
Every rejection spirit itoke mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila kukataliwa, may it come out in the name of Jesus.
Every oppression spirit itoke hapa in the name of Jesus.
Roho ya kufinywa, leave now kwa jina la Yesu.
Every evil spirit itoke hapa kwa jina la Yesu.
Roho chafu, leave here in the name of Jesus.
Neema yako Baba, neema yako Baba ishuke.
You are grace, O Lord. You are grace, O Lord. Come down.
Neema yako Baba ishuke.
You are grace, O Lord. Come down.
Wanaoteseka wafurahi, wanaoteseka waone neema, wapate kibali, waonekanie Mungu.
Them that are suffering, that they may rejoice. Them that are suffering, they may see your grace. They may obtain favor. They may be found of you.
Wewe ni Mungu Baba, Baba wa yatima, mume wa wajane, wasiokuwa na sheria unawapa sheria.
Because you are God. You the father to them without counsel, you counsel them.
Basi neema yako itoshe, neema yako itoshe.
May your grace be sufficient. May your grace be sufficient.
Walio hapa karibu na mbali, walio karibu na mbali, wapate neno na wafurahie neno.
Them that are here and afar, them that are here and afar, may they receive the word and rejoice in the word.
Ninasema asante kwa jina la Yesu.
I say thank you in the name of Jesus.
Nimeomba na kuamini, na kila mmoja wetu aseme amina.
I have prayed and believed. And everybody say amen.
Nasema useme amina.
Everybody say amen.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I'll be held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkness night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Sing with me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Ambia watu wawili watatu, maisha yako itabadilika leo.
My life is taking a turnaround today.
Nasema ambia watu wawili watatu, maisha yako inaenda kubadilika leo.
That my life is taking a turnaround today.
Basi waweza kuketi katika jina la Yesu.
You can sit in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusome neno la Bwana, Marko Mtakatifu. Wakutengenezee microphone please. Mark chapter 2
Mariko sura ya pili
mstari wa kwanza
verses 1.
hadi mstari wa 7 ama hadi mstari wa 8. Unaweza tu kusoma kwa haraka kwa Kiingereza alafu tuendelee.
Mark chapter 2 verses 1
Yeah.
to 8. Let me read.
Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, akachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walioitoboa dari pale ilipokuwepo na wakiisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiria mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi asipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiria hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
After a few days later, when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. They gathered in such large numbers that there was no room left, not even outside the door. And he preached the word to them. Some men bringing to him a paralyzed man carried by four of them. Since they could not get into Jesus because of the cloud, they made an opening in the roof above Jesus by digging through it, and they lowered the mat the man was lying on. When Jesus saw their faith, he said to the paralyzed man, "Son, your sins are forgiven." Now some teachers of the law were sitting there thinking to themselves, "Why does this fellow talk like that? He is blaspheming. Who can forgive sins but God alone?" Immediately Jesus knew in his spirit that this was what they were thinking in their hearts, and he said to them, "Why are you thinking this?"
Umemaliza? Basi na twende Marko Mtakatifu sura 16 mstari wa 17 na wa 18.
Mark 16 verses 18. Mark 16 verses.
Verse 17 and verse 18.
The Bible says, "And these signs will accompany those who believe. In my name they will drive out demons. They will speak in new tongues. They will pick up snakes with their hands. And when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on people who are ill, and they will get well."
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mkono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Na sisi wote tuseme ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Inua mikono yako na useme, Bwana ni mtetezi wa maisha yangu.
Bwana ni mtetezi wa maisha yangu.
Nasema Bwana ni kimbilio la maisha yangu,
Na ni kimbilio wa maisha yangu.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tumeokoka na wale hawajaokoka wataokoka kwa jina la Yesu.
We are born again, and them that are not born again, they will.
Mtume Peter amemaliza kutupatia vitu vitatu na ninajua mmevizingatia vizuri.
Apostle Peter gave the things and we followed them.
Kuna wakati tumekuja sisi wote kwa Bwana.
There are time we all came to the Lord,
Inawezekana una miaka 2, 3, 4, 5,
perhaps 2, 3, or 5 years ago.
wengine 10, 11, 20
Others 10 to 20 years ago.
na mambo mengine kadhalika.
And things has been taking place.
Lakini nataka nikwambie mpango wa Mungu ni mkubwa ndani ya maisha ya binadamu.
But I want to tell you, the will of God, it is great in a man's life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia jirani yako mpango wa Mungu
Mpango wa Mungu
ni mkubwa
ni mkubwa. It is great.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mpango wa Mungu ni mkubwa
The will of God is great.
na mapenzi yake ni makubwa.
And his will are great.
Wangapi wanaamini hivyo?
How many believe that?
Ukibadilisha fikira zako unaweza ukaenda mbali.
If you change your thinking, you can go far.
Jambo la kwanza, jua ya kwamba kwa Mungu hakuna kisichowezekana.
Number one, know that with God there is no impossibility.
Tembea maisha yako hata hauna kitu mfukoni.
Walk your life without anything in your pocket.
Jua ya kwamba saa yeyote, wakati wowote, Mungu anaweza kufungua njia.
Know that any moment, any time, open the way.
We serve a surprise God.
Tunafanyia Mungu kazi wa miujiza.
Ndio maana Bwana anasema nitakuandalia meza mbele ya macho ya watesi wako.
That is why God says, I will prepare a table before your enemies.
Kwa nini Bwana hawezi kaandaa meza mbele ya wapenzi wako?
Why? God cannot prepare a table in your friends.
Think twice.
Fikiria mara pili.
Kwa nini Mungu hawezi kukuandalia meza wala wanaokupenda, wala wanaokujali, wale wanaokutamania mema?
Why can't God prepare a table in your friends? Them that are caring about you. Them that think well of you.
Kwa nini haifanyikane hivyo?
Why not so?
Kwa nini Mungu anakuambia nitatengeneza meza mbele ya macho ya watesi wako?
Why is he telling you, I will prepare a table in the sight of your enemies?
Kwa kuwa uko hivyo ulivyo leo, si kusema utaendelea hivyo
Because you are as you are, it is not to say that is how you will be and you will die as such.
na utakufa hivyo. Kwa kuwa wewe ungali na pumzi, you are a candidate of the miracle.
Now that you are breathing, wewe unaweza kupokea baraka.
Wakati wowote Mungu anaweza kukusurprise.
Anytime supplies you.
Ambia jirani yako, ninaweza kukusurprise wakati wowote.
Anaweza kukusurprise wakati wowote.
Hallelujah. I can surprise you.
Hallelujah.
Mungu anaweza kukusurprise kwa njia yote.
God can surprise you any moment.
Mungu anaweza kukuchekesha wakati wowote.
God can cause a laughter in you any moment.
Mungu anaweza kufungua njia zako wakati wowote.
He can open your doors any moment.
Mungu anaweza kukubariki wakati wowote.
He can bless you any moment.
Mungu anaweza kukupa divine connection wakati wowote.
Anaweza kufungulia milango any moment.
Ambia jirani yako, nahitaji mtu.
I need a person. Nahitaji mtu.
Ninahitaji mtu.
I need a man.
Unajua kuna wakati washirika wanasema sitaki mtu mbele yangu. Hapana, usiombe hivyo.
You know, there are times you say, I don't need anybody around me.
Usiombe hivyo tena.
Don't pray as such.
Bwana atusaidie.
Lord help you.
Maandiko yanasema wakati Yesu alikuwa amefika Kapernaum,
When Jesus arrived Capernaum, he was in the church
alikuwa ndani ya nyumba akihubiri habari njema, na nyumba ilikuwa imejaa.
preaching the word. And the house was full.
Watu walikuwa wameingia kabisa, hata kwa dirisha walikuwepo.
People were crowded. Even on the door, windows, they were there.
Na wakaleta mtu mwenye kupooza ili wamfikishe mahali ambapo Yesu anasimama.
And they brought a paralytic that they may usher him to Jesus. When Jesus was,
Wakati waliomba, ndugu na wadada walikuwepo hapo, tunataka kuingia.
when they were praying, people were there. We want to get in.
Walimwangalia wakasema, na mimi bado mkono wangu haujapona, na mimi bado jicho langu halijapona.
They looked at him and said, I feel my hand is not healed and my eye is not healed.
Wakaongea yale wanayoyapitia, Na kwa kuwa waliwaona hivyo walisema ni kweli.
They talked everything. And they saw him and said it is true.
Tukuwapatie njia namna gani na sisi tunahitaji Yesu atuguse?
How can we give you space and we need Jesus too?
Kuna watu watakupatia njia na walikufungia njia mbele.
There are people can give you a place and they closed you away.
Wale waliofunga njia yako ili usipite, wale waliokuziwia, naona watu 700 wanaenda kupata upenyo.
Them that closed you away that you may not get in. Them in the there are seven people.
Ayayaya, kama uko miongoni ya hao sema ninapokea.
Ninapokea.
Muujiza waweza kukupatia njia,
A miracle can give you away.
na mbele ya muujiza umefungiwa haupate njia.
And ahead of you, the miracle is closed.
Aliomba
He prayed
wapeleke mwenye kupooza na godoro lake mbele ya Yesu,
that they may bring the mat to Jesus.
lakini walifunga njia.
But they closed the door.
Wakasema hauingie.
They told him, you cannot get in.
Anapita geti moja hauingie, anapita geti ingine hauingie.
They get one gate, it is closed. One door, the other is closed.
Waliomleta wakasema tuna mbinu ingine,
And they said, we have an alternative.
twende nyuma huko tumpandishe juu na tulinganishe pale ambapo Yesu anasimama.
Let us go outward and take him to the up and directly to where Jesus
Ule ambaye amefika hapa umelinganishwa pale Yesu ambaye anasimama, umelinganishwa pale Yesu ambaye yupo.
Him that is here today, you are exactly where Jesus is. You are exactly where Jesus is.
Sema niko tayari.
I am ready.
Walikuleta, lakini Yesu ana mpango na maisha yako.
They brought you back. Jesus has a purpose for you.
Walipanda juu, walipanda juu na wakabomoa, wakamlinganisha na pale Yesu yupo, wakashusha godoro lake.
They went a roof. They went a roof. And destroyed the roof. And directly to Jesus. They brought him down.
Wanaokubeba kwa mafikiria yao watakushusha.
Them telling you in your mind, they will bring you down.
Wanaokubeba na uchawi wao watakushusha.
Them bewitching you, they will bring you down.
Wanaokubeba na hasara zao watakushusha.
Them telling you their losses, they will bring you down.
Kwa kuwa kuna Mungu anayekutoa chini na akuketishe.
For there is God to lift you up.
Poke, kuja, kuja ndugu, kuja hapa, kuja. Kuja nikubariki.
Come, come.
Wewe unasimama hata kabisa. Kuja nikupatie 1000 ya chai. Kimbia. Fanya haraka.
Amen.
Kimbia, si ninawaambia Mungu atawafungulia njia.
Kimbia. The Lord will open your doors.
Kwenda kula chai nyumbani.
Go and have tea.
Kwenda usaidike.
Go and be fruitful.
Kwenda pale.
Go and be fruitful.
Unajua amesimama na anasema napokea hiyo.
He just stood and said, I receive.
Wakati kuna wengine wanalala.
Where there are people seated.
Ufalme wa Mungu ni wa wenye wako macho.
The kingdom of God is for the violent.
The kingdom of God is for the violence.
Ufalme wa Mungu ni wale wafujo.
And the violence take it by force.
Na wafujo wataipokea kwa nguvu.
If you are the violence in the house, utapata kitu leo na uende nyumbani.
Kama wewe ni wafujo, receive in the name of Jesus.
Ambia jirani yako roho ya umaskini ndiye inakushika wewe.
Roho ya umasikini ndio inakushika wewe.
Na hiyo roho ninakuja kuivunja hii sehemu katika jina la Yesu.
And I am breaking that.
Ninakuja kuvunja hiyo. I came here purposely change your life.
Nimekuja leo hapa life.
Hakuna pepo itakuja kukuangamiza tena.
There is no demon will pursue you.
Hakuna pepo mahali popote itakayokuzuia.
No demon around you will prevent you.
Kuanzia leo utapata upenyo.
From now, you shall see breakthrough.
Ayaya. Kuna wale walikufungia njia,
They are them that hindered your ways.
wamekaa vikao, hautaolewa.
They have seated down. No, you will not be married.
Wamekaa vikao, hautafanikiwa.
No,
Wamekaa vikao, hutaenda mbali.
seated down.
Wacha nikwambie, Mungu ndiye atakupeleka, si binadamu.
Far. Let me tell you, God will take, not man.
Naona hapa wamesinzia, tunaenda hapo.
We are coming here.
Mungu, ayayayay. Hapo mnasinzia pia.
Yeah.
Ninaingia hapa katikati.
There is the Lord.
Hapa hapa hapa.
Yeah.
Hey! Hey, naingia hapa.
Yes. Yeah.
Nakwambia Mungu atakupeleka mbali.
The Lord will you far.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Jesus.
Ruka ruka na useme shangwe.
Come. Hey.
Yesu ni Ebeneza wa maisha yako. Yesu ni Ebeneza. Sema ni Ebeneza. Ikalia wachawi wote.
Ebenezer, sit down on your witches.
Keti juu ya wachawi
Sit down on your witches.
in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ambia jirani yako, kuna force imekuja hapa leo.
There is a force here today.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Walifunga njia, lakini Yesu alisema mumemfungia njia mlangoni, lakini nimemfungulia njia za mbingu na nchi.
They shut the doors. But Jesus said, you shut him on one way, but you opened up his ways on earth and heaven.
Wamekufungia kwa waganga, walikuwa hawajui ya kwamba ninaleta unabii from Canada juu yako.
They closed your doors with witches. They didn't know. I am bringing prophecy from Canada.
Kwa nini sikuanzia nyumbani kwangu?
Why didn't I begin from my house?
Sikuenda nyumbani kwangu ili nitimize na nikamilishe kazi ya Bwana hapa.
I didn't go to my place that I may fulfill God's work here.
Na leo nakwambia,
And today, I tell you, for sure, mama, for sure, mama, for sure,
nakwambia mama, nakwambia mama, nakwambia, wakati mmoja visa itaingia kwa passport yako,
one day we will get in your passport. Katolaba.
itaingia hapa.
It will get in you.
Wakati unaleta sadaka mama, rudi hapa.
When you brought the offering, come.
Utala unanigusa sasa.
You are provoking me.
Ninataka nikwambie, mikono yako itabariki wamama wengi.
I want to tell you, your hands will bless other men, women.
Mikono yako, ninaona wamama wengi nyuma yako, naona wamama wengi nyuma yako, na Mungu ananiambia utabariki wamama wengi, utawaombea watafanikiwa, utawaombea watafunguliwa.
Your hands. I see many women behind you. Many women behind you. And the Lord is saying, you will bless other women. You shall pray for them. They will prosper. You will pray for them. They will be open.
Ninaona wamama
I see women.
unaombea, ninaona unaombea wamama, ninaona unaombea wamama, biashara yao itaenda.
I see you praying for women. Praying for women. Businesses will prosper.
Naona unaombea wamama, matasa watajifungua.
I see you praying for women. They give birth.
Naona unaombea wamama
Praying for women.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Naona umati kubwa ya wamama.
I see a gathering of women.
Mume wako yuko hapa, uko na mume huko, lakini mimi sikuone kwa anga ya hapa karibu,
Is your husband around? But I don't see you in this atmosphere.
sikuone kwa anga ya karibu.
I don't see you in a near atmosphere.
Nataka uniambie, mbona naona wamama nyuma yako, unafanyia wamama nini?
Tell me, what are you doing to these women?
Eh? Eh?
I have the midwife ministry.
Akona huduma ya wamama.
Simama na useme Mungu yuko hapa.
God is there among. Oh!
Hey, unaenda kuona mambo huja kuona leo.
You will see things unseen before.
Kuja hapa.
Come.
Una passport?
Do you have a passport?
Ninakuona na document.
I see you with a document.
Ninaingia ndani ya nyumba yako.
I go into your house.
Nakuona na document.
I see you with that document.
Ni kama zinaingia Amerika.
Like going to America.
Na Bwana ananiambia, nilikuwa nataka nihubiri neno.
And the Lord is saying, I wanted to preach today.
Hey.
Hey,
Hey.
hey, help me this woman.
Nisaidie mama huyo. Nataka fungua, kuna vitu vimekwama.
I see some things are locked.
End of 2023 and 2024 you are flying.
Mwisho wa mwaka huu na 2024 unapaa.
Na wewe ambaye unapanga hiyo mipango na kufungulia katika jina la Yesu. Na wewe na kufungulia kwa jina la Yesu.
Amen. I receive. I receive.
Kuna watu ambaye inawezekana
There are people perhaps
Sema anaenda.
Anaenda. Anaenda.
Sema anaenda. Sema anaenda.
Anaenda.
Wacha nikupatie pesa ya chai ili ukifika fasi unikumbuke.
Let me give you a tip.
Unywe chai ya nabii.
Amen.
Kuja hapa, kuja. Shika huyu mama mkono. Simama hapa.
Hold her hand.
Naona unamdrive mpaka airport.
Yeah.
Naona dalele prevo konta katika pa. Reprekopasiko takata. Ra la bra andone manga zabu. Rakiba. Lipreko dastinde prai. Helele. Naona unampeleka airport.
I see you driving her to the airport.
Na ninaona damu yako inaingia kwa ya kwake.
I see you connecting.
Hii kitu naona ni nini? Wewe, huyu mama unamjua? Ni nani? Eh? Ni nani? Your sister. Ninaona damu inatoka kwako inaingia kwake.
Ni dada yako, ni dada yake.
Sema shetani zinapigwa leo.
Shetani zinapigwa leo.
Ay, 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 ay. Sema shetani zinapigwa leo.
Shetani zinapigwa leo.
Wakati unamshika mkono naona unavaa pete ya ndoa, utafanya harusi.
I see you getting married.
Nasema Asha mwe karibu leo kita alebreka topra. Everyone. Hey, oh my God. Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Mutafanya kazi leo. Leo. Leo mutafanya kazi.
You are going to work. You are working.
Ilijulikana ya kwamba Yesu yuko kwa nyumba.
It was known Jesus was in the house.
Na itajulikana mahali hapo ya kwamba Yesu alifanya kazi.
And it will be known Jesus was at work.
Ruka mara tatu na useme ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Huyu ni dada yako.
She's your sister.
My God.
Mungu wangu.
Nimeona mshale tu umeingia hapo. Pup.
I saw as arrow to her.
Mama, una document za kutafuta kwenda nje. Una passport sahihi? Tafuta passport haraka.
What? Look for a passport instantly. Look for a passport.
Hiyo nasema ni kweli? Eh? Eh?
Nikitamani kutafuta.
Kusafiri imeisha. Sikutamani, tafuta passport, kwa kuwa watakuandikia barua uandike namba za passport.
Don't desire. Look. They will tell you to.
Yale ikiwa kumetamani saa hii
Hallelujah.
na saa hii ninaona kwa embassy ya Amerika kuna jina inaitwa Lucy inaenda kuitwa Amerika.
And now, I see in American Embassy.
Na kama unasikia hiyo jina sema amen.
Amen.
Sema inaitwa kwenda wapi?
Inaitwa America.
Oh my goodness.
Mungu wangu.
Ninaacha baraka za Mungu.
I release the blessings of the Lord.
Wewe hautaonolewa tena.
You. Amen.
Hautafungiwa milango tena.
You shall not be shut again.
Mungu anakutendea muujiza saa hii.
The Lord is doing a miracle for you.
Ai, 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 ai.
A miracle for you.
He is a miracle working God.
Mungu wa miujiza.
Sema he is a miracle working God.
Miracle working God.
Sema saa hii kinaenda kueleweka.
Sahi. Amen.
I've been 5 years never preaching in Swahili.
Nimekuwa miaka 5 sijahubiri na Kiswahili.
But Roho Mtakatifu alinipatia hiyo neema.
But the Holy Spirit gave me the utterance.
Wakati msichana toka Kongo alinipatia Biblia ya Kiswahili, akasema Mungu anasema nikupatie hii Biblia kwa kuwa utahubiri kwa nchi za Kiswahili.
A lady
Give me a Swahili Bible and say you shall preach in Swahili nations.
Na akaniambia Mungu anasema anza usome Psalms 119 from verse 1 umalize, Swahili yote itaingia kwako na utaendelea.
Na usome Zaburi 119 kuanzia mwanzo hadi mwisho, Kiswahili yote itakuingia.
Na wakati nilisoma yote iliingia.
And when I read, all came into my head.
Ambia jirani yako muujiza.
Miracle.
Ambia jirani yako muujiza.
Mujiza.
Ninakuombea sura yako ionekane kuanzia saa hii.
I pray for you. May your face be seen.
Nasema request zikuje kwako nyingi.
May proposals come to you.
Na kama unasubiri hiyo, pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Sijui kama kuna watu ambao wako tayari kubarikiwa leo.
I don't know if there are people ready for blessings today.
I don't know.
I don't know.
I don't know.
Sijui.
Rudi kwa kiti.
It's back to your seat.
Inua mikono yako, sema niko tayari.
Niko tayari.
Inua mikono yako tena, sema niko tayari.
Niko tayari. I am ready.
Oh my goodness. Sema nipo tayari.
Niko tayari. I am ready.
Wewe mama wa miwani, angalia yule msichana yuko karibu yako, yule mwambie Mungu akuponye vidonda vya ndani ya moyo wako.
The woman in spectacles. May the Lord heal you of ulcers.
Kimbia hapa.
Come.
Mama yako yuko wapi?
Is your mama around?
Hayuko hapa.
No.
Lakini umelilia mama yako apone.
But you have prayed for your mom's healing.
Sikuombee, nataka niombee mama yako.
I am praying for your mama.
Kwa kuwa ulililia mama yako Mungu amtendee.
For you prayed that your mom healed.
Na Mungu alitenda. Kwa kuwa ninaona ilikuwa ni nguvu za giza zilitaka zifunje vitu ndani ya tumbo lake,
I saw that wanted to collapse things in her stomach.
na akapata maumivu ambayo hajawahi kupata.
And she got an unusual pain.
Hiyo nasema ni kweli?
Is it true?
Eh?
Yes.
Kuna watu wanajua mama yake.
Anybody who knows their mom?
Hiyo ninasema watu wanajua, nakwambia hiyo.
No.
Is it true?
Sikia ni kwa, lakini hiyo nasema unaijua.
Chuchu.
Yeah.
Unaisikia?
Yeah, aliniambia.
Alikwambia
Yeah.
She told me
alipata pain ndani ya tumbo lake ya ajabu.
Yeah, ya chini.
Yeah?
she got pain in her abdomen.
Ya chini.
Saa hii umwambie ametoka Canada na neno lako.
Now tell her. She came from Canada with her word.
Amen.
Kwa kuwa tarehe 7 mwezi wa 7 mama yake alijua ya kwamba utafika duniani. Hiyo tumbo uliokaa ndani ninaona inaandikwa ndani tarehe 7 mwezi wa 7. Hiyo tumbo.
Date 7, date 7.
Yes.
Na kwenda ukumbatie yule mama ambaye anavaa kama pastor. Kuja hapa, kuja wewe unavaa kama pastor.
Come, woman of God.
Mama, you know her? You know her? Eh?
I know her.
You know her?
Namjua, namjua.
Yes.
Umeongea naye?
She's familiar.
She's familiar. Nataka I want to borrow your name nipatie mama yake.
Niombe jina yako nipe mama yake.
Mama yako ni nani? Eh? Jina yako ni nani?
Jerry.
Mama yako ni nani?
They are all
Jerry.
Sasa nataka just borrowing the name.
Jerry.
I'm just borrowing the name.
Naomba tu jina.
I'm just borrowing the name from. Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 7 mwezi wa 7.
When were you born?
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 7 mwezi wa 7.
Kama shetani hayuko pamoja na wewe, simama na useme Mungu yupo.
Mungu yupo.
Ruka ruka na useme shetani ashindwe.
Ndani ya
Neema iko kwa, utaenda Amerika kuhubiri.
You will go to America to preach.
Utaenda Tanzania kwanza kuhubiri.
You will go to Tanzania to preach.
Na my God.
Hallelujah.
Umeenda kuhubiri Tanzania? Umeenda kuhubiri Tanzania?
Sijawahi fika.
Hujaenda. Unaenda, na ndio hiyo mlango ya kwanza ya Tanzania itakufungukia. Oh my.
Amen.
Ninakufungulia milango ya Tanzania, ya East Africa, ya Africa, ya Europe, ya America, ya Oceania, ya dunia mzima.
I open your doors to Tanzania. Free Europe, Africa, Australia, dunia mzima.
Kwa kuwa mchungaji lazima atembee.
For the servant of God must traverse.
Aliyeshika miguu yako ninamvunja sahihi.
Them that held your hand, I break them.
Aliyeshika miguu yako navunja yeye sahihi.
Who held your legs, I break them now.
Lakini kuna watu wako tayari leo.
Are people ready here?
Uko tayari leo?
Are you ready?
Uko tayari leo?
Are you ready?
Ulikuwa unajua siku amezaliwa? Ulikuwa unajua siku amezaliwa?
Nimesikia leo.
Umesikia leo? Na ndio maana nimeboro kila kitu kwako, nimetia kwake.
That is why I borrowed everything to her.
Hallelujah.
Amen.
I just borrow everything from you, nimetia kwake.
Amen.
Na sahi kuna neema na kibali.
And now, there is a grace.
Kwa kuwa unajua Queen Elizabeth.
Unajua Queen Elizabeth.
Unajua Queen Elizabeth?
Queen Elizabeth.
Unawahi kumsikia?
Yeah.
You heard of her?
Umewahi kumsikia?
Yeah.
Yule alipass.
Yes.
Nataka kuleta grace kuliko yake.
Amen.
Kwa kuwa wewe uko hai, yeye hayupo hai.
For you are alive and she's dead.
Ai, ai, ai. Pokea neema ya Bwana hiyo.
Receive the grace.
Pokea neema ya Bwana hiyo.
Receive that grace.
Katika jina la nani?
It is Jesus.
Umefunguliwa njia.
Your doors are open.
Umefunguliwa njia.
Your doors are open.
Ukiwa hapo tu karibu na huyu na interpreter wangu, hata naye hajasikia sauti yangu, amesikia leo. Hata yeye ameniona na sauti yangu anaisikia leo. Lakini nataka nikwambie my interpreter, hakuna mtu atakuonelea tena. Watu wamekudharau na umefanya mema. Lakini unajua unaweza kuinterpret, unafikiri ulikuja kuinterpret peke yake. Lakini Mungu ana mpango na maisha yako. Watu moja mbili, watu wamekudharau, lakini Bwana ananiambia kibali iliyo juu yako hawataifikia maisha yao yote. Kibali iliyo kwako, utahubiri injili na hakuna yule atafika kwa upako wako. Waliokudharau hawatafikia upako wako. I love you my son. Leo ndio nakuita my son mbele ya watu. Watu wamekudharau lakini Mungu atakuonesha wema.
Glory to the Lord.
Watu wamekuachilia, Mungu atakuonesha wema.
Hallelujah. Amen.
Watu wamekusengenya, Mungu atakuonesha wema. Sikiliza neno la Bwana. Unaenda kufurahi. Unaenda kufurahi. Unaenda kufurahi. Acha niachie hapo apate kuinterpret. Watu wangu wapate kusikia. Sema shangwe! Sema shangwe! Ndio maana kuna wakati sitaki kutabiri na sijamaliza. So unaona kama sasa interpretation imesimama na sijaendelea. Nikiingia deep, si hapo ameenda. Naona unabeba mtoto kijana wewe. Wewe. Kuja nitoe hiyo mikoshi kwako. Hapana wewe, nasema huyu dada huyu. Kuja. Ninatoa disappointment zote kwako, ninakuingiza kwa appointment zote. Umeumizwa ya kutosha. Kuna watu wanakufahamu hapa. Ha? Pokea neema ya kibali ya biashara. Simama. Kwenu ni wapi?
Naona connection ya mtume. Kwenu ni wapi? Nyumbani. Wewe kwenu ni wapi? Wewe kwenu ni wapi? Naona connection ya hapa kwako na hapa. Sikia. Ninataka kuvunja roho iliyopeleka brother yako.
Amen.
Uko tayari?
Are you ready?
Mama, uko tayari?
Niko tayari.
Unajua ulikuwa ukufe Mungu akakuleta.
Do you know you were to die, God saved your life.
Ulijua ya kwamba ulikuwa umeposesiwa ndani yako ili wakuue kabisa.
That they may kill you completely.
Unajua ya kwamba
Do you know
wachawi walikuwa wamekushika anga yako na mwili wako na damu yako na moyo wako.
the witches held you and all your organs,
Naona hata kama na pesa iliisha kupitia hivyo, hauwezi kusinzia. Unaona vitu mpaka unasikia oh my God.
and you became bankrupt?
Where is your husband?
Mume wako ako wapi?
Hey. Simama hapa, simama hapa. Kuja simama upande wangu hapa.
Stand up, stand up here.
Hey.
Stand up here.
Huyu kimuona saa hii, jua ya kwamba anatoka
As you see her now, no, she is living.
walikuwa wanampeleka kuishi makaburini.
They wanted to make graves.
Alikuwa anakunya vitu ndani yake ili aone atapata amani.
She wanted something so that she get peace.
Spend a lot of money every day.
Alitumia pesa mingi kila siku.
I came all the way from Canada just help somebody here.
Nilitoka Canada kwa ajili ya mtu hapa.
People, they see you, you are nobody.
Wanakuona wewe sio,
But you are coming somebody.
lakini unafanyika mtu.
You are coming to become somebody.
Unafanyika mtu.
You are becoming somebody.
Unafanyika mtu.
We are becoming somebody.
Unafanyika mtu.
Bwana anasema na confirmation utazaa mtoto wa kisichana.
The Lord is saying, you shall give birth to a girl.
Ruka na useme neema ipo.
Neema ipo.
Ulikuwa na spend pesa ngapi kwa siku na hujaingia kanisani?
40,000. Around 40,000.
40,000 per day.
Lakini 40,000 kila siku.
Mimi ninaongoa na mizizi yao, hawataongeza kukuona tena katika anga yao.
They will not see you again.
Sema Bwana atatenda.
Bwana atatenda.
Sema Bwana, sema Bwana atatenda.
Bwana atatenda.
Sema saa hii muujiza wake unapatikana.
Sahihi. Muujiza wake unapatikana.
Wale walifanya disappointment kwako hawatakuona tena.
They will not see you again.
Ninaondoa vifo ndani ya maisha ya jamii yako.
I rebuke death in your family.
Unazika watu tu,
You are so much.
hautazika tena.
You will not bury them again.
Sema hatazika tena.
Hatazika tena.
Kuna mtu ambaye alisema atakuwa mwaka usiishe. Bwana ananiambia hautakufa, yeye ndiye ataenda.
There are people who wanted to kill you, you will not die.
Hey, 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 hey.
Amen.
Bwana ananiambia ya kwamba yeye ndiye ataenda, wewe utaishi.
Hey. You will live.
Kwa kuwa utakuwa bilionia.
You will not die, you will live. You will be a billionaire.
Ninaona machapo kwa mwili wako, ndani ya nguo zako ninaona machapo kama hii wanaita tatu kwa wazungu. Iko wapi? Naona nafichwa huko. Uko nayo?
It is behind.
Uko na kamia.
Uko na tattoo nyuma.
Mimi hata ukivaa nguo na kuangalia. Uko nayo wapi?
Uko na tattoo nyuma.
Onesha. Naona nyuma. Hapana. Si unaona ndio hiyo. Kuja hapa, kuja hapa.
Njoo hapa.
Ninakudisconnect na hii. Kwa kuwa ni nyoka ya kiibilisi ninaiondoa.
Amen. It's a demonic Satan.
Utabarikiwa.
You will be blessed.
Utabarikiwa.
You will be blessed.
Utabarikiwa.
You will be blessed.
Pokea baraka zako hizo.
Receive your blessings.
Hautakufa.
You will not die.
Panga mipango ya ajabu. Utakuwa na manyumba na utakodisha wewe.
You shall be a landlord.
Utakodisha manyumba.
You will be a landlord.
Amen.
Utakuwa the owner.
You will be the owner.
Amen.
Utakuwa the owner.
Utakuwa mwenyewe.
Sikia.
Listen.
Penda Mungu.
Love God.
Bwana ananiambia alikutoa hapo.
The Lord is saying, He took you there.
Hautarudi huko tena.
You shall not go back there.
Mama, unafisha watu siku kwa siku.
You are burning people.
Lakini sikia nikwambie, umekufisha watu ndani ya nyumba yako.
But listen,
Eh? Eh?
watoto.
Watoto?
Anasema watoto.
Wangapi? Si mmoja, si wawili. Ni wangapi?
First born, second born.
Eh? Eh?
First born na second born.
First born na second born.
Mtoto wa kwanza na wa pili
Ninafunga hiyo roho ya kifo. Sema anafunga.
anafunga hiyo roho ya kifo.
Sema anafunga.
Anafunga hiyo roho ya kifo.
Hauna baba na mama, nitakuwa baba yako.
You are an orphan, I will be your father. Katola Satan.
It's too much at this place.
Oh my God.
Let me tell you, oh my goodness. Sikia. Hautavunja nyumba tena.
You shall not gain the house.
Hautavunja nyumba tena. Kwa kuwa ninaona nyota yako imemezwa Western place.
Imemezwa Western.
I restore that star in the name of Jesus.
Narejesha nyota yako.
Kuna watu wanaishi Eastern, Western place. Eh? Nani? Baba yako mzazi anaishi wapi?
Yes. Alikufa Western.
Eh?
Western.
Alikufa huko Western. Natoa hiyo roho
I took you there.
na wewe upate pesa kwenu nyumbani. Hata unasimama hapo na huna kitu. Sema Mungu amkumbuke.
Mungu amkumbuke.
Sema Mungu amkumbuke. Hautafisha tena mama. Hii machozi hautaiona tena.
You shall know. Amen.
Lakini watu wako tayari hapa.
Are you ready?
Wako tayari?
Are you ready?
Wako tayari?
Are you ready?
Wako tayari?
Tuko tayari.
Yes.
Hata huyu mama ninaondoa roho ya kifo ndani ya nyumba yako. Wewe kuja hapa. Wewe kuja, kuja, kuja. Kimbia, kimbia. Kimbia. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Omba.
Pray.
Si miguu ya kifo imetoka ndani ya nyumba yako.
The legs of death.
Ilikuja kupeleka mtu.
They get to bring somebody.
Nataka niseme hivi.
I want to say,
Hautasumbuka.
you will not be troubled again.
Utakuwa na biashara ya baraka.
You will. Yes.
Hawatakunyang'anyia tena.
They will not take it from you.
Wajambazi hawatarudi tena.
They will not rob it from you.
Kwa kuwa wajambazi wamekuandama.
For robbers have pursued you.
Leo ninakoroga maisha yao, hawatarudi tena.
They will not come back again.
Sema wajambazi hawatarudi tena.
Wajambazi hawatarudi tena.
Mama, hiyo nasema unaijua vizuri? Hiyo ninakwambia unaisikia, unaijua vizuri?
Do you know what I'm saying? Do you know what I'm saying?
Eh?
Naijua.
Unaijua?
Najua.
Hata mtoto wangu mkubwa alikuwa ameandika Facebook, "May I rest in peace."
Ah. Mtoto wako mkubwa aliandika kwa Facebook, "May I rest in peace."
Yes.
Yaani anajiombea kufa.
We meet again, my
Ninasema saa hii atakuwa kama Prophet Chris, hata kufa.
I see now. He will not die. He will not die.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Crispus Gekara.
Ha? Anaitwa nani?
Crispus Gekara.
Oh my goodness. Ninasema ataitwa Prophet Chris, nilikuwa nafikiri ni jina nampatia. Pokea neema na hata kufa.
Receive the grace.
Pokea neema na uishi.
Receive the grace and live.
Amen.
Endelea uishi.
Go and live.
Amen.
Pokea baraka zako.
Receive your blessings.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Mwende mkae, mwende mkae.
Go and sit down.
It's a miracle working God.
Mungu.
Amen.
A spiritual movement.
Wingu la kiroho.
Ambia jirani yako a spiritual movement.
A spiritual movement.
Wingu la kiroho.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes.
Uko tayari?
Are you ready?
Yes.
Uko tayari?
Tuko tayari.
Yes.
Uko tayari?
Tuko tayari.
Yes.
Uko tayari?
Tuko tayari.
Uko tayari?
Are you ready?
Ninaona ndugu anatembea na vibeti kama ulemavu. Kuja hapa.
I see a clipboard over there.
Kuja hapa. Na wewe mama kuja hapa.
And you woman, come here.
Na wewe kuja hapa.
Come here.
Simama hapa.
Stand up here.
Unataka kupona leo?
Do you want to be healed today?
Sahi.
Today?
Unataka kupona sahi?
Do you want to be healed?
Leta mama huyu hapa.
Bring that woman.
Unataka kupona leo?
Do you want to be healed?
Prophesy.
Mnataka kuona Mungu vile anatenda mambo.
Do you want to see how God works?
Leta kiti hapa.
Bring her chair here.
Leta kiti hapa. Tia kiti hapa.
Chair here.
Tia hapa. Weka kiti hapa.
Put the chair there.
Weka ingine kiti hapa.
Bring a chair here.
Kaa hapa.
Sit over here.
Leo, ambia jirani yako leo.
Today,
Hii anointing nataka niache juu. My son will be pray for the miracles. Come closer to me here. Come closer.
utaombea watu miujiza.
Simama hapo.
Stand here.
Kwa kuwa wakati ninaomba miujiza inafanyikana itaingia kwako.
Amen.
Umefanya accident. Umefanya accident na umevunjika mfupa, si ndio?
Nne.
Mara nne.
Four times.
Imevunjika mara nne.
Nimefika four times.
Ninataka kuiunganisha saa hii. Toa hiyo socks. Toa.
Labda nisaidie.
Eh?
Labda nisaidie.
Unapenda usaidiwe? Nitakupa na unga, nitakupa na pesa.
Prophesy, man of God. Hey.
Usimuumize, pole pole. Toa tu pole pole.
Pole pole.
Kwa kuwa saa hii atakimbia.
For he will learn now.
All the way from Canada.
Toka Canada.
Helping this lady and this man.
Akisaidia huyu mama na huyu mwanaume.
Are you ready for that?
Uko tayari?
Uko tayari kwa hiyo?
Are you ready?
Ninajua kuna mchawi ambaye hataki watu wafurahie hapa.
I know there is a witch who doesn't want you to be happy.
Nitakushika na mikono.
I capture you.
Aya.
Hallelujah.
Aya.
Hallelujah.
Unafikiri ni kuongea?
You think I'm talking?
Si kuongea.
Not talking.
Utaona Mungu leo.
You will see God today.
Patia mama microphone hapa.
Give microphone.
Ninataka niongee na profile yake kwa kuwa Mungu.
I want to talk to her because God,
Mtu alienda kwa mganga wa kienyeji
somebody went to a witch doctor
na ili avunje mifupa yake.
to break her lumps.
Leta ingine kiti.
Bring the chair here.
Leta ingine kiti hapa.
Chair here.
Kwa kuwa mifupa yake imechomekwa nyuma, haiko sawa sawa, lakini ninaenda kuileta itakuja sawa sawa.
Her bones, they are backward. They are not straight. But I will bring them. They will be back together.
Mama, uliwahi kuniona?
Have you ever seen me?
Umewahi niona?
Ever seen me?
Umewahi niona?
Ever seen me?
Ni mimi nimekuwekea hii.
Am I the one who put you?
Si daktari ndiye amekuwekea?
It is the doctor.
Okay.
Sawa.
Ninataka kukuombea na uende saa hii waniletee kisu nikate.
I want to heal you and bring a knife I cut.
Prophesy, man of God.
Toka kwenda nyuma yake kwa kuwa nguvu atapata. Shika na mikono yako hii viti.
Hold with your hands there.
Shika na hiyo na mikono yako.
Hold them with your hands.
Hutarudi nayo.
You'll not go back with them.
Itabaki hapa kwa madhabahu.
They will remain here.
Nani anataka Mungu awaponye?
Jesus. Jesus.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Walikutupia maroho ili wakugonge na gari ufe.
They threw.
Ulifanya na mtu kazi. Ni msichana ulifanya naye kazi kwa hoteli.
You work at the hotel.
Eh?
Ni kweli.
Mlifanya naye kazi kwa hoteli. Anaitwa Mary.
Ukweli.
Pro, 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 pro.
Na wakati mlifanya naye kazi, alitamani Akumalize kwa kuwa mligombana naye.
Aliniambia nitajua yeye ni Mkamba.
Sasa atajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Amen. Jesus!
Shetani apigwe ama asipigwe?
Apigwe.
Alisema utajua ya kwamba yeye ni nani?
Ni Mkamba.
Na yeye anaenda kujua ya kwamba Bishop Innocent from Canada ameingia hapa.
Amen. Shatalaba.
Ni wangapi wako tayari kwa kuona Mungu?
Tuko tayari.
Wakati unafunga macho, malaika wangu anakuja kushikanisha mifupa sahihi.
My angel is restoring your legs.
Nataka kufanya operation kama vile Mtume Nyaga aliwaambia, nataka kufanya spiritual operation. Sema spiritual operation.
Nataka kufanya operation ya kiroho.
Nataka kwanza, ninajua unaumia, tia pole pole hapa.
Amen.
Weka kwanza mguu pole pole.
Hey.
Peleka pole pole. Achia hapo, achia hapo, achia hapo. Sema apigwe yule mchawi.
Apigwe huyu mchawi.
Nipatie mafuta. Leta hapo, fanya haraka. Patie Asha mafuta niletee. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mafuta haya yakuwe na nguvu kwake.
Amen.
We mchawi, pigwa. Pigwa. Ona uvimbe wote, pigwa.
Amen.
Pigwa.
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 Roho za wachawi, pigwa.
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 Sema pigwa.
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 Pigwa. Pigwa.
Pigwa.
Leta hapa.
Pigwa.
We pepo toka ndani yake.
Pigwa.
We ulemavu toka ndani yake.
Toka.
Wanasema atawapeleka kwa wapi?
Ukambani.
Wapi?
Ukambani.
Ndio hapo kuna wachawi? Bring her here.
Lete hapa.
Leta hapa. Leta.
Lete hapa.
Pole pole. Hiyo pepo itoke.
May that come now.
Sema pigwa.
Pigwa.
Sema pigwa.
Pigwa.
Sema pigwa.
Pigwa.
Ongea fire.
Fire.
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 Ongea fire.
Fire. Fire. Fire.
Fungua hiyo, fungua. Nataka mifupa ishikane sahihi. Fungua.
Fungua.
Toa.
Toa.
Nipatie hiyo mafuta.
Bring the oil.
Wewe angalia hapa.
Here.
Angalia mwenzako akipona na wewe uanze kupona.
Look.
Pona sahihi. Pona sahihi. Pona sahihi.
Yes.
Pona sahihi.
Yes.
Pona sahihi.
Yes.
Pona sahihi.
Yes.
Ona hata haiko sawa miguu, haiko sawa. Lala vizuri niite mifupa ikutanane. Lala hapo kwa jina la Yesu. Nyosha miguu yako. Nyosha miguu yako. Nyosha miguu yako. Nyosha miguu yako. Nasema miguu shikaneni. Shikaneni, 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 shikaneni. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shika.
Yes.
Pepo za huko zishindwe. Pepo za huko zishindwe. Pepo za huko zishindwe. Pepo za huko zishindwe. Leta hiyo bendi hapo. Hiyo bendi ilikuwa hapo, iko hapo. Kwa jina la Yesu. Hautavunjika na utakuwa sawa sahihi.
Amen.
Pick her up.
Hey.
Simama sahihi. Toa hii, toa hiyo. Acha hiyo, acha. Oh. Sasa nguvu zimeingia. Nguvu zimeingia.
Nguvu zimeingia.
Yes.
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 Hiyo mti iko wapi? Hiyo mti iko wapi? Nguvu zimeingia. Na hii mti na iconnect kwa yule, haitakuja kwako tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yeah.
Acha. Fire imeingia.
Wewe ni
Nyosha mguu yako. Nyosha mguu yako. Simama. Simama.
Bwana,
Simama vizuri. Na kuamuru simama. Acheni yeye.
ulituma neno lako nipone.
Nasema acheni. Nasema wewe acheni. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana,
Maumivu yote yanatoka. Maumivu yote yanatoka.
Bro. Hey, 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 hey.
Maumivu yote. Nasema acheni wewe.
ulituma neno
Maumivu yote yanatoka. Ruka ruka.
lako nipone.
Ruka ruka.
Hey, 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 hey.
Ruka ruka. Ruka ruka.
Amen.
Ulituma neno lako nipone.
Unaona pale? Kama unashukuru kama yeye, pigia Bwana Yesu makofi. Waliosema hautafanikiwa, nitawapiga leo na utaenda na amani.
Amen. Yes.
Tuwapige tusiwapige?
Tuwapige.
Tuwapige tusiwapige?
Tuwapige!
Tuwapige tusiwapige?
Tuwapige!
Ruka na useme ndio.
Prophesy, man of God. Hey.
Umesahau hata kuinterpreta. Acha yeye. Baba, nasema asante.
Leave her.
Nasema asante.
Thank you, Jesus.
Tembea, tembea.
Walk.
Umetendewa mema. Tembea, tembea vizuri, tembea.
Walk. Walk.
Acha yeye.
Walk.
Tembea vizuri, kuja huku. Tembea vizuri. Tembea.
Walk.
Umepona.
You are healed.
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 Tia njia, nataka ni muamuru akimbie.
Make one land.
Toa njia hapo.
Make a way there. I want her land.
Toa njia hapo.
Make a way. I want her land.
Malaika anamuona pale.
The angel is seeing there.
Kimbia pale, malaika mkumbatie.
Go and hug the angel there.
Kimbia, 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 kimbia,
Hey, hey, hey,
Hallelujah.
hey, hey,
kimbia.
Wewe ni Bwana,
Amen.
hey. You are too much, Papa. Hey.
Nataka kila mtu aconnect aseme power.
Power!
Kimbia, rudi hapa, kimbia, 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 kimbia.
Come back here. Come back here.
Piga magoti pale na useme
Hallelujah.
unafanya maajabu.
ulilie Bwana asante. Piga magoti.
Hallelujah.
Piga, alishinda na magoti anapiga.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey, hey.
Hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Funga macho yako, funga macho yako.
Close your eyes.
Naponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya.
Pona.
Heal.
Unatoa
Pona.
Be healed.
faraja ambayo
Pona. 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 Pona.
Be healed.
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 Simama.
Be healed. Stand up.
Simama.
Stand up.
Acha kumshika. Simama. Piga hatua mbili mbele.
Walk.
Kwenda.
Unafanya mambo
Walk.
Kwenda.
ambayo
Kwenda, maumivu yanatoka.
Walk.
Kwenda. Kwenda.
Hey, hey,
Walk.
Kwenda.
hey, hey, hey,
Walk.
Kwenda.
Walk.
hey, hey.
Kwenda.
Walk.
Rudi, rudi hapa, rudi hapa.
Come, come back.
Rudi hapa.
Come back.
Imeisha. Kuja. Kuja.
Come, come.
Twende. Tembea sasa smart. Tembea smart. Tembea smart. Tembea smart.
Come.
Yes. Toa hiyo kiti hapo. Tembea. Tembea.
Walk. Walk.
Tembea.
Walk.
Tembea.
Walk.
Tembea.
Walk.
Tembea.
Walk.
Rudi hapa.
Come back. Come back.
Rudi hapa.
Come back. Come back.
Rudi hapa.
Walk.
Tembea.
Walk.
Tembea.
Walk.
Mafuta wepreko sikota rapreko pasanta diva
You are too much, Papa.
Walk.
rekon. Aya. Hapa ndio mnaishi hivi.
I wish ningekuwa Canada.
I wish I was in Canada.
I wish ningekuwa Canada.
I wish I was Canada.
Sasa unaona mtu anatembea, wewe unaangalia hivi.
Wow. Hallelujah. Hallelujah. Thank Jesus.
Sasa wewe, mtu anatembea hivi, wewe unaangalia hivi wewe.
When Hallelujah. Thank you, Jesus. Miracles are happening. Miujiza inatendeka. Thank you, Jesus.
Yule mama akuje, yule mama akuje.
Thank you, Jesus.
Yule mama akuje.
Miracles are happening.
Shika na wewe tembea.
Hallelujah.
Shika, tia kwa bega, tembea.
Walk.
Tembeeni, tembeeni, tembeeni. Tia kwa bega, tia kwa bega.
Matele bezuna magada.
Pandisha juu.
Le peketelelelele.
Tembea, tembea, tembea.
Unaondoa uchawi ambayo
Miracles are happening. Miracle.
wanadamu wanaweza kuondoa.
Miujiza inatendeka.
Unafanya
Tembea.
Hallelujah.
Tembea, hakuna maumivu. Tembea.
Hallelujah. Hakuna no pain.
Nimeyaondoa yote.
Siwezi kueleza.
Katalaba.
mambo.
Miujiza inatendeka.
Mighty man of war,
Tembea, hakuna maumivu. Tembea.
No pain.
Nasema mifupa imeshikamana.
fire,
Tembea.
we bow down and worship
Lepeketelebesaya.
Kimbia.
you,
Sasa unaanza kimbia, kimbia. Unaanza kimbia. Tia hapo.
Yahweh,
Imeisha. Sasa tembea, sasa tembea.
Yahweh,
Walk.
come and do what only you.
Anaanza kudance. Anaanza kudance.
Hallelujah.
Mighty man of war,
Weka hapo. Weka hapo.
Hallelujah. Jesus.
we bow down and
Na wewe tia hapa. Tia hapa. Tia hiyo hapo.
Weka hapo.
worship you,
Tia.
Kabisa.
Unasema nini? Achana na yeye.
Yahweh,
Sisikii uchungu kabisa.
Sema ukweli.
Yahweh,
Sisikii uchungu kabisa.
Sema ukweli.
Say the truth.
Nasema sisikii uchungu
come and
Hausikia nini?
hata uchungu kadogo.
He have no pain.
Mimi mawe, tunaona hii mawe. Wewe.
There is no pain.
Basi hii mawe.
there is power.
Sikia.
Hii mawe ndio kidogo.
Hiyo ndio inakutega. Ungelikuwa umekimbia.
Nilikuwa mkiwa mbaya huko.
Ungekuwa umekimbia.
Hata nimeenda home.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah! Hey, paka prashuna matende rebozia.
Hallelujah.
Sasa kama si Mungu, unataka nikuambie nani?
If not God, who else?
Unafanya mambo makubwa.
Anasema angekuwa amekimbia mpaka home wamuone.
He would have lent home for them to see.
Unafurahia Mungu?
Are you happy for God?
Namtambua hata. Nampenda, namtambua. Manze amenijenga, amenijenga ukweli, amenijenga. Sababu nilikuwa napiga hesabu ati 20
Ulikuwa umewahi tia mguu chini hivi utembee na hauna hiyo miti
ilikuwa shida hiyo. Nilikuwa nakanyaga na vidole za mbele.
hata kidogo.
Sasa hivi nakanyaga hivi kweli kweli.
Kweli kweli.
Sasa hivi nakanyaga.
Kweli kweli unatembea kweli. Tembea.
Walk. Walk.
Hey.
Walk.
Rudi kwa kiti yako, umepona kweli kweli.
You are healed completely.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Nataka kumwombea dada ambaye anatoka damu
I want to pray to a lady who is bleeding.
kwa njia zake za siri. Nataka kukimbiza hiyo pepo
I want to cast out demon that is
ambayo inatoa damu kwake.
causing her to bleed.
Kwa kuwa huyu alipeana mtu pesa
For this, she gave somebody money, 300,000,
300,000, na akishikwa na nguvu
and got the power
akuletwe hapa mbele.
to bring it down.
Yuko wapi
Where is that lady?
yule dada? Yuko wapi? Leta yeye mbele hapa. Hata na nyinyi ni hivyo, nitawaombea mtapona.
Even you, I will pray for you, you'll be healed.
Lakini yeye anavaa hata kitu ndani ya siri zake.
But her, she is putting something in herself.
Tia yeye hapa.
Bring her here.
Yes.
Leta yeye hapa.
Bring her here.
Ushers, tafadhali nyuma.
Masha pale nyuma tafadhali.
Simama, nawaambia nguvu zinaenda kuwashukia.
The power.
Huyu dada alipea pesa mtu anaitwa James. Ni nani?
She gave out money to James.
Ni nani yule?
Who is that James?
James.
James.
Ulimpatia ngapi?
500.
500.
500.
Na hiyo ndio amepeleka kwa waganga mmalize.
Ipeleka hiyo pesa malize.
Watakuja wengi hapa.
They will be brought here in many numbers.
Nguvu za Bwana ziwashike sahihi.
The power of God come upon you.
Nguvu za Bwana ziwashike sahihi.
Power of God come upon you.
Nguvu za Bwana zikushike sahihi.
Power of God come upon you.
Nguvu za Bwana zikushike sahihi.
Power of God come upon you.
Zikushike kwa tumbo.
Power.
Zikushike kwa tumbo.
Power of God.
Zikushike kwa tumbo.
In your belly.
Zikushike kwa tumbo.
In your belly.
Power!
Power.
Power!
Power.
Zikushike.
Power.
Zikufungue.
Power.
Zikushike.
Power.
Zikufungue.
Power.
Nasema funguliwa.
Funguliwa. Be set free.
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Be set free.
Unatoa faraja ambayo
Hii kanisa tunaacha kihistoria hapa.
We are leaving a mark here.
mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Mama kucha.
Come.
Kucha kucha.
Unatoa faraja ambayo
Come.
Watie kiti hapa.
Give her a seat here.
mwanadamu hawezi kutoa.
Patia mama kiti hapa.
Give her a chair.
Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu
Tia kiti hapa.
Sit there.
hawezi kuponya.
Hakuna mtu atatoka hapa.
Nobody will come out of here.
Unainua wanyonge ambao hakuna mwanadamu kuinua.
Nipatie hiyo mafuta.
Give me the anointing oil.
Unatakaza dhambi, unavunja nira.
Hiyo ikishikwa kwa mikono yangu basi.
Hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivyo. Unafanya mambo ambayo
Wewe ndio unavaa vitu ndani yako.
mwanadamu hawezi kufanya.
Eh? Uko na paa.
Unatoa faraja ambayo
Unaivaa.
She is putting on pad.
Ushers.
hakuna mwanadamu anaweza kufanya.
Nataka usher wawili, wamama wawili.
Two women.
Waende naye kwa kuwa nataka kumwombea sahihi.
Go. I want to pray.
Damu inasimama sahihi.
The blood is stopping now.
Yes.
Malele
Pokea hiyo.
Receive.
Pepo shindwa.
Receive.
Shindwa.
Receive.
Shindwa.
Receive.
Shindwa.
Receive.
Shindwa.
Receive.
Shindwa.
Yes.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema shindwa.
Shindwa.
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 Simama hapo. Kuja hapa mbele.
Come here.
Unaitwa nani?
What's your name?
Eh?
Diana Ingati.
Ingine. Eh?
Diana Ingati.
Unaitwa nani?
Janet Langat.
Eh?
Janet Langat.
Unapona.
You are healed.
Wewe unaitwa nani?
Harriet.
Eh?
Harriet.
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 Unapona.
You are healed.
Unapona.
You are healed.
Unapona.
You are healed.
Unapona.
You are healed.
Unapona. Mashetani, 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 mashetani.
You are healed. People. Yes. Demons. Demons. Demons.
Sikuache, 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 sikuache.
Leave. Leave you. Leave you. Leave you. Leave you.
Kuanzia saa hii,
From now.
kile unavaa ni kitu gani? Wewe, kile unavaa ni kitu gani? Eh? Unavaa nini? Huyu na huyu watatoa.
Amen.
Na mwingine, kuna wengine hawavai, lakini kuna wengine wanavaa.
And others. There are those without, but there are those with.
Nasema pona.
Be healed.
Pona.
Be healed. Be healed.
Peleka yeye huko atoe na arudi hapa muhakikishe.
Go with her.
Na wewe peleka huko na urudi hapa muhakikishe. Fanya haraka.
Go with her.
Wengine hamvai, nataka kuwafungua. Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Nguvu za Bwana zikushike.
Power of God come upon you.
Nguvu za Bwana zikuponye.
The power of God.
Nguvu za Bwana zikuponye.
The power of God.
Nguvu za Bwana zikuponye.
The power of God.
Pona saa hii kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of
Pona.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.